Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mojawapo ya taarifa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na hofu kubwa inayozidi kushuhudiwa katika kanisa la Jesus Winner Ministry huko Roysambu. Mtazamaji, hayo yote yanatokea kutokana na mabango ambayo yamekuwa yakisambazwa wiki nzima kuhusiana na siku ya leo vijana wa Gen Z kuelekea katika kanisa hilo huko Roysambu kwa ajili ya kudai shilingi milioni 20 ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuzitoa katika kanisa hilo wiki iliyoweza kupita. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa nikushukuru wewe hapo ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba wiki iliyoweza kupita baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kutoa takriban milioni 20 katika kanisa hilo, idadi kubwa wananchi wa Kenya katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii waliweza kukosoa hatua hiyo, jambo ambalo liliweza kumsababisha muumini wa kanisa hilo kuelekea ikulu kwake Rais William Ruto. Leo hii ulinzi wa hali ya juu umeweza kuimarishwa nje ya kanisa hilo. Haya yote ni kufuatia maandamano mazito yanayozidi kupangwa na vijana wa Gen Z kutokea katika kanisa hilo. Pia mtazamaji, imeweza kubainika kwamba mtu pekee ambaye ataweza kuruhusiwa kuingia katika kanisa hilo leo hii ni waumini pekee ambao wanaozidi kutambulika na kanisa hilo. Iwapo wewe ni mgeni katika kanisa hilo, hutaweza kupewa fursa yoyote ile, ulinzi ukiendelea kuimarishwa na GSU. Haya yote ni kufuatia maandamano ya leo hii. Kwa taarifa zingine ni vyema uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Bye bye until the next video.